Halo. Yaani ukiwa kwenye kuwazawaza tu, na waza leo nikienda kwenye hii semina nataka nibebe sadaka nikaseme na Mungu wangu. Ukiwa katika kuwaza tu ameshajibu. Sasa ukianza kusali anasema sasa anasikiliza. Yaani unajua Mungu wetu ni wa upendo eh? Anaanza kwanza kukujibu, halafu anaanza kusikiliza nini unachosema. Anajibu mawazo yako, anajibu kile unachokitafakari. Haleluya watu wa Mungu. Sasa unabaki unajiuliza kwa nini hatuoni majibu yetu? Anasema lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata. Ukimtafuta kwa nini? Ukimtafuta kwa nini? Halo, tuko darasani watu wa Mungu, tuko darasani tunajifunza. Tujifunze kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Usiende mbele za Mungu nusu nusu, usiende kidogo kidogo, usiende wakati una mambo mengine kichwani. Mungu anataka uende ukiwa mzima mzima na moyo wako wote. Moyo unao uwezo, moyo unao uwezo wa kupokea, kutunza na kuhifadhi na kutoa. Moyo unao uwezo wa kupokea, kutunza ama kuhifadhi na kutoa. Moyo wa mwanadamu unapokea. Unapokea nini? Chochote kinacholetwa kutoka wapi? Kwenye ufahamu. Fahamu ndio unaopokea. Fahamu ukishaleta unatengeneza, unachakata, ukishamaliza unarusha kwenye moyo. Moyo unapokea. Unapokea jambo baya, unapokea jambo zuri, halafu unahifadhi, unatunza. Saa ikifika ya kutoa, unatoa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo una kazi ya kupokea, kuhifadhi na kutoa kumbukumbu za taarifa zote, ziwe nzuri au mbaya. Una kazi ya kupokea, kutunza ama kuhifadhi kumbukumbu zote ama kumbukumbu za taarifa zote zilizokuja kuletwa ndani ya moyo kutoka kwenye ufahamu. Tutaona ushirika wa moyo na ufahamu utakapofika kwenye kipengele cha ufahamu. Kwa hiyo moyo unapokea taarifa zote za kumbukumbu, ziwe nzuri au mbaya. Moyo ndio mhifadhi mkuu wa matukio yote ya huko nyuma kwa sura na taswira. Moyo unatunza. Kwa mara ya mwisho tulionana na Mama Masawe. Alikuwaje? Alikuwa amenenepa, alikuwa amevaa gauni lekundu, alikuwa amechana nywele zake. Yaani ile kumbukumbu haifutiki, inatunzwa wapi? Hata kama ni ya miaka nenda rudi. Kuna watu tunakumbukaga, jamani, nilipokuwa darasa la kwanza, yaani nilikuwa kafupi, nilikuwa, unafikiri ile taarifa imetunzwa wapi? Hello? Yaani taarifa ilipokea. Nilipokuwa mdogo nilikuwa naiba sukari. Mama akiweka sukari naenda kuchota na ramba. Siku moja mama akanikamata, alinichapa aisee. Hiyo taarifa imetunzwa wapi? Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Kwa sababu ukimlea katika neno la Mungu, moyo wake utajifunza kutunza Mtihani bado. Hakuambii mama, ninakumbuka neno tulikuwa tunacheza namna hii Sunday school. Moyoni mwako, moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Sasa hebu fikiria, umehifadhi nini moyo wako? Ulipokea nini kwenye ufahamu? Ukahifadhi ndani ya huo moyo. Na huo moyo una kawaida ya kutoa. Unapotoa unatoa vitu gani? Matukio yote yanaweza kukaa kama kumbukumbu mpaka kwa uzao wako, kwa sababu moyo unatunza, una picha zote zilizopita za matukio ya huko nyuma yanatunzwa moyoni. Tusome kitabu kile cha Mithali, Mithali 6, Mithali 6:19 mpaka ule mstari wa 21 inasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni. Turudie tena, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu, si ndio? Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usisahau sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni. Inamaanisha, sikiliza, sio shahidi wa uongo. Yaani hapa tunaambiwa kabisa achana na ushahidi wa uongo, si ndio? Sasa kumbuka, katoto kalianza uongo tangu kadogo, kanatembea na hiyo mbegu, kanapanda fitina kwa watu, kanapanda uzushi kati ya ndugu na ndugu. Wao usifikiri mtu anaanzaga tu kuwa mzushi, anaanza tu kuwa mtu wa fitina kuanzia uzeeni. Kuna mahali kafanya nini? Kaanzia. Sasa Biblia hapa inatuambia shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Baba yako anakuambia nini? Usiwe muongo, usiwe mwizi, usiwe mbea, usiwe mzinzi, usiwe msingiziaji, usiwe mnung'unikaji, usiwe mlalamikaji. Alafu anasema wala usisahau sheria ya mama yako. Haya yote huwa tunaambiwa yanafungwa wapi? Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mnaona jinsi ambavyo moyo unapokea. Hapo moyo unapokea hata yale tuliyokuwa tunaambiwa tangu utoto wetu, si ndio? Mtoto umleavyo, yale unayomfundisha atayaacha. Ngoja mimi niwaambie, mimi wakati nalelewa tulikuwa haturuhusiwi kwenda kucheza hata kwa jirani wala kwa ndugu. Sasa kile imekuwa kama kwangu ni kilema, kwenda kucheza ama kutembea kwa mtu, huwa naenda sasa kwa sababu ni mtu mzima. Bwana asifiwe. Lakini ingekuwa ni amri yangu nikae tu, kwa sababu ndivyo nilivyolelewa. Moyo umetunza. Wakati mwingine nataka kutoka, moyo unanikumbusha, wewe unaendaje kwa watu? Kwa sababu ndicho kilichowekwa wapi? Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Hapo natamani tusikae sana, tuende kipengele kingine. Kama moyo una uwezo wa kupokea na kutunza, pia una kawaida ya kutoa. Amina, watu wa Mungu. Kama moyo una kawaida ya kupokea, kutunza, lakini pia una kawaida ya kutoa. Unatoa yaliyohifadhiwa moyoni, yawe mema au
Mabaya.
moyo, kwa sababu umehifadhi chochote kibaya, kizuri, umepokea. Lakini kumbuka Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako nini? Chemchemi za uzima. Kwa hiyo ukichanganya haya mambo mawili, Mungu na mambo ya ulimwengu, mambo hayataenda. Utaomba sana, matokeo yake hautajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema moyo unatoa yaliyohifadhiwa moyoni, yawe mema au yawe mabaya. Tufungue kitabu kile cha Marko.
Kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Alafu hapa natamani tusome pamoja mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Marko 7:21 23. Kama tumeshafika hapo tusome wote. 1 2 3.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Muombaji huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka nini? Mawazo mabaya. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 19 na mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana, si ndio? Sasa yale mawazo ni mawazo yepi? Hapo moyo sasa unatoa yaliyohifadhiwa moyoni ndani ya muombaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tuimbe kale kawimbo ketu ka jana. Chunguza